E bana, jukumu langu ni kukusogezea habari mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kuendelea kwenye mazingira yetu. Hapa mimi ni Wise Man the Mic na hii ni Blobo TV. Nikukumbushe tu usikose kusubscribe account channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata update kali ambazo zitakuwa zina drop hapo kila siku kila muda. Leo niko mtaani na wana hapa. Tunakuja kupiga story moja mbili tatu. Tuna mengi sana ya kufahamu kutoka kwao. Hili ni kundi la uimbaji, ni wanamuziki ambao wanafanya vizuri. So utaweza kuwafahamu maana ni mara ya kwanza kabisa wao kuonekana kwenye kamera zetu za Blobo TV. Nitaomba kila mmoja wetu kwanza aweze kujitambulisha kwa majina yake. Bro, unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa Estetike ila kwa sasa hivi nimebadilisha jina kidogo, naitwa M Melody.
M Melody. Yes sir. Dada
Yeah, mimi kwa majina naitwa Onorina Queen.
Onorina Queen.
Yeah.
Sister hapa?
Mimi naitwa Mwasiti.
Mwasiti. Jina nzuri kama ulivyo.
Yeah, kama nilivyo.
Mzee pale.
Yeah, mimi naitwa Bloody K, what's up? We came Congo Boy. Yeah, niko hapa ni town in yeah.
Yes, wanangu nyama sana hapa niko na wana anasema naitwa Kim Melody, sijui Melody nini hapo mzee? Ah, M Melody. Na Onorina Queen pamoja na Bimdada Mwasiti pale na Congo Boy. Bana, ili kundi linaitwaje kwanza? Nianze huku na Blaza hapa M Melody.
Yeah, ili kundi linaitwa WCC.
WCC. Ili jina sio ngeni sana kwenye masikio ya watu wengi. WCC ilianza kitambo sana. Hebu tuambie ilikuwaje mpaka leo tukaona kwamba kuna sura ngeni ngeni tena kwenye WCC hapa?
Yeah, unajua siku zinavyokwenda ndio mambo yanabadilika. Na WCC sisi tunasemaga tu ni kama shule. Sisi hatunaga ubaguzi. Yeah.
Sasa bro, nitakurejea baadaye hapo, ila nitaanza kwanza huku kwa dada hapa. Umesema kwamba wewe unaitwa Onorina Queen, au sio? Na uko WCC sasa hivi. Before tulikuwa tukufahamu na tulikuwa tujue kukuona kabisa, ilikuwaje mpaka ukawa WCC?
Yeah, kwanza niseme WCC ni kundi ambalo mimi nalipenda sana. Na nilikuwa natafuta njia ya mimi kuingia kwenye hili kundi ila nimepata na ndio unaniona niko nao kwa sasa hivi.
Ulikuwa unatafuta njia kuingia WCC na hizo harakati za kuingia WCC zilikuwaje?
Yeah, rafiki yangu alinifuata Momboy akaniambia sijui WCC wanatafuta wasichana nini. Twende, ndo nikamwambia okay poa, hamna shida. Tukaja tukapiga zoezi, mambo akaenda.
Kwa hiyo tuseme wao walikucheki au tu ni connection ambayo ulipewa na mtu mwingine ambayo naye pia alikuwa na nia kuingia huko?
Yaani kiongozi wangu hapa alimtuma best yangu hapo. Sijui mi siwezi kutembea sana nini, nitafutie wanawake. Akaja akaniambia eti sijui wanatafuta wanawake nini, nikaja.
Na wewe before ujaingia WCC uliwahi kusikia kwamba kuna kundi linaitwa WCC
Yeah, niliwahi kulisikia.
na ukawa na nia kuingia huko?
Yeah.
Kwa hiyo ilivyotokea chance ukawa na hapo sikopesha nenda nayo.
Yeah, nilipenda sana.
Njema sana. Watu wengi wanapenda kufahamu, sawa? Before hujawa mwanamuziki ulikuwa ni mtu aina gani au ulikuwa unajihusisha na shughuli gani?
Mimi nilikuwa mwigizaji.
Ulikuwa mwigizaji. Uliwahi kuigiza baadhi ya movie na zikatoka zikahit?
Yeah. Yeah, zilitoka zikahiti kempo nzima.
Sawa. Kwa hiyo tuseme una muda sana kwenye sanaa hii hapa ya burudani.
Yeah.
Na toka uanze kujipatapata kuingia kwenye muziki hivi, una muda gani?
Mimi kwenye muziki na miezi kama miwili hivi.
Kuna miezi kama miwili. Na ilikuwaje ukajijua kwamba mimi naweza kuimba?
Unajua mtu waga anapima kila kitu. Yeah, mimi nilipima kuigiza so haijaniendea, nikaona nipime muziki nao.
Na ni kitu gani ambacho uliona kwamba kilikufelisha kwenye kuigiza?
Management ilikuwa fiti.
Management haikuwa fit. Na ingelikuwa kwanza management iko sawa, mpaka sasa hivi tungekuwa kwenye WCC.
Yeah.
Na tofauti na management, kuna kitu kingine ambacho kilikukera kwenye kuigiza?
Yeah, kuna vitu vingi.
Kama kipi?
Kila kazi bro waga kuna changamoto. Hakuna kazi ambayo ikosi changamoto ya maisha. Yeah, pale kuna changamoto nyingi sana nilishindwa kuvumilia kama mimi mtoto wa kike.
Ni changamoto ipi ambayo uliona kwamba hii ndio mbaya zaidi ambayo siwezi kuvumilia
Mimi sipendagi mtu akunipelekesha.
kwa kupelekeshwa? Lakini si unajua ule ni uongozi, na kama ni uongozi unatakiwa uendelee uende kwenye zile sheria zao na zile nyayo zao ambazo wanataka wewe ili wewe ufike mbali. Sasa ukisema wanakupelekesha, wanakupelekeshaje hapo? Walikupelekeshaje hapa nikuulize?
Yeah, nikisema nikiwa nyumbani ni najipeleka mimi mwenyewe, ninachotaka kukifanya nakifanya, ila Nikienda kwenye kazi ni kazi tu. Sasa wao wanataka wachukue mambo ya kazi na nyumbani, so mi waga sipendi.
Waga upendi. Ilivyotokea kwamba umeanza kuigiza sanaa hiyo ikakushinda mpaka leo ukaingia kwenye mziki, haikukupa changamoto yoyote ile kwa wazazi, labda kwa sababu mbona umefeli huko, kwani huko unakokwenda ndio utaweza?
Hapana. Kwanza ndo kwanza walinipa moyo eti sijui pambana, itafika tu utafanyaje? Utaweza.
Utaweza. Kwa hiyo akakupatia nguvu nini, unakuona basi sio mbaya cha nifanye.
Eh.
Njema sana. Nitakurejea pia. Niende kwa upande wa pili hapa, anaitwa Bi Mwasiti, mambo vipi?
Poa.
Harakati ziko sawa? Unajihisi ukiwa WCC?
Najihisi raha sana.
Unajihisi raha sana. Muda gani hapa?
Mwezi hivi.
Mwezi hivi?
Yeah.
Hebu wasitoe kwanza mashabiki zako kidogo na voko kali hivi.
Hapana kweli.
Wasitue bana, wanapenda kusikia kidogo sauti yako unavyoimba nini.
Naumwa.
Unaumwa?
Naumwa hapa.
Pole sana kwa homa. Nikuulize kitu kimoja. Ilikuwaje mpaka ukawa WCC?
Kwa WC, yani ilikuwa ni ndoto yangu toka utotoni.
Toka utotoni.
Yeah.
Kwa hiyo umezaliwa umekuja WCC. Umri gani kwa sasa?
Acha kunichekesha, eti umri gani? Umri gani kwa sasa?
Yeah.
Kwa sasa na miaka 20, lakini toka utotoni tu ilikuwa ni ndoto yangu kuingia kwenye WCC.
Sawa, toka utotoni ilikuwa ndoto yako ya kuingia WCC. Sasa ilikuwaje mpaka ukaingia WCC? Wewe ndio uliwacheki viongozi wa WCC au wao ndio walikutafuta?
Yaani ilikuwa ni ndoto yangu, Mungu sasa sumani, pita pita zangu nikakutana na kiongozi wetu hapo Esther. Alikuwa na mmoja mdada wa humu kiwani, akawa anamwambia masuala ya muziki, nikawa nawasikiliza, nikasema na mimi napenda. Akasema kama unapenda poa, kesho tuingie zoezini, na kama una marafiki zako unaweza ukawaita. Nikaona Mungu ka bless hapa nimepata kazi.
Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kuingia hapa.
Hapana.
Before hujaingia WCC leo, uliwahi kutuma ombi la kuingia WCC?
Hapana.
Hapana. Sawa. Nitajia hapo pia Blood K. Congo boy mzee. Unyama.
Nyama sana bro.
Bomedamshi mzee, nipe sana mafanikio.
Hamna, Mungu anasaidia tu, ana bless mdogo, ndio hivyo tunashukuru.
Jana bless. Njema sana mzee. Wewe nahisi sio mgeni sana. Watu wengi wanakufahamu kwenye mambo yako na nyimbo nyingi ambazo ushawahi kuzifanya before. Lakini leo mimi nashangaa na kuna WCC babu. Ilikuwaje hiyo?
Unajua mziki bro, kuna changamoto nyingi sana. Of course, afu hawa management hizi zetu zinakuwa zinatuzingua sana of course. Kwa hiyo tunapitia changamoto nyingi, ndio unakuta mtu ipo huku anakutoa hapo ndi sehemu, unakuta kule unakuta changamoto kibao. Kwa hiyo inabidi sasa urudi nyumbani. Nyumbani. Namaanisha nyumbani ndo WCC, ndo nyumbani ya. Inabidi urudi.
Kwa hiyo unapenda kutuambia nyumbani WCC. Before kabla hujawa vile uliwahi kuwa WCC au sio?
Ya, niliwahi kuwa, yani niseme ndo nilizaliwa WCC, yani ndo kipaji changu ndo kilichozaliwa pale WCC. Yeah.
Kwa hapa ndo kwa wazazi. Blood K. Umezungumzia point fulani hapo ya kusema kwamba management zinasumbua. Sawa. Hizi lawama ziko nyingi sana mtaani. Watu wengi wanalaumu management, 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 management. Hivi unafikiria ni kitu gani ambacho kinafanya hadi management wazingue?
Yeah, unajua management unakuta anakudhamini. Kwanza niseme kwanza upande wa management unakuta anakudhamini alafu sio mshabiki wako. Unakuta ni mshabiki wa mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta kuna upepo fulani unampeleka, mnashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kuliko kuangalia wewe msanii wewe mwende pamoja, yeye anakuwa anafuatilia watu wengine. Unajua wale wengine wamekuzwa na watu wengine. Fanya sasa jitihada umkuze msanii, pambana naye mpaka mwisho, alafu utajua mafanikio hapo mbele. Lakini unakuta bado mpo siku ngapi ashaanza kuhama, mara ashaanza kuwa kwingine. Hapo mnafanya kazi, mnafanya utoto. Hapo sio kazi. Vitu kama hivyo.
Sawa, nimeshukuru sana kwa maoni yako Blood K. Mimi sipendi kupiga na wewe story sana. Acha niende kwa CEO ambaye ndo kama vile kiongozi au ndo kiongozi wa kundi hili. CEO, nimerejea kwako. Watu wako wamejitambulisha, wamesema nia yao nini. Hebu nikuulize, ilikuwaje mpaka ukaweza kukusanya mabinti wote na watu wote hao ambao unawasimamia kwa sasa?
Ya, cha kwanza naweza nikamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kuwakusanyisha hao wote hapa. Mimi nasema ni kipaji changu na ni ndoto yangu mimi. Maana mimi napenda sana muziki. Kuwakusanyisha hawa hapa Sipendi kurudi nyuma. Napenda kile kidogo ambacho ninacho mimi mwingine ajue. Hata sipo kitu ambacho mimi sikijui, basi nijue kupitia mtu mwingine. Ndio maana nasemaga yani usimdharau mtu. Kwa kifupi.
Sawa. Watu wengi wanakufahamu kwa sababu nahisi ushawahi kuonekana kwenye ngoma kadhaa kadhaa, lakini leo watu ambao wanatazama Blobo TV wangependa kufahamu kukuhusu zaidi kimziki, ilikuwaje hizo changamoto mpaka ukafikia hapa ulipo leo,
Ya, changamoto hazikosi. Labda naweza nikasema nimeanza mziki kitambo sana. Na hadi sasa hivi bado nipo kwenye game ya mziki. Naweza nikasema changamoto hazikosi. Maana nikisema kuzizungumzia hapa ni nyingi tu. Ya, ni nyingi.
na ni kitu gani ambacho kinakufurahisha sana kwenye mziki wako?
Ya, mimi napenda mziki sana kwa sababu ndio kipaji changu kinachonifurahisha, kwa sababu ndani yake mna mafanikio. Yeah.
Ushawahi kufikia kwenye hatua kadhaa za mafanikio kwenye mziki ambao unaofanya?
Yeah, ni kweli kwa sababu nimetembea mikoa nyingi sana ambayo sikutegemea labda ningefika, lakini kwa sababu ya mziki nimeona vitu vingi sana.
Kwa kutembea ndo mafanikio pekee ambayo umeyaona?
Hicho ni kimoja katika maisha yangu, ni furaha moja katika maisha yangu kwa sababu ni ndoto yangu.
Okay. WCC kwa sasa hivi tunasikia kwamba kuna ngoma ambazo mnaziachia, sawa? Mnaziachia, na kupitia ngoma hizo labda watu wangependa wajue zitakuwa zinalenga kitu gani, maana hapa nyumbani kuna aina mbili za mziki, sawa? Kuna mziki ambao watu wanaimba ili waburudishe na wengine wanaimba ili waelimishe. Sasa tujue WCC mmejibase wapi nyinyi kama ninyi?
Sisi kote kote tunaziba. Uhakika kote kote tunaziba.
Kote kote mnaziba. Before mlikuwa na jina kubwa, lakini kidogo hapa tumeona mmeenda down kwa ile brand yenu ya kuwa WCC, sawa? Unafikiria ni kitu gani ambacho kitawafanya mfikie hadi pale mlipokuwa kama zamani?
Ya, labda naweza nikasema kuzungumzia brandi, naweza nikasema mashabiki zangu wala wasiwe na wasiwasi. Ndio maana tulizungumzia kuna kitu kuhusu changamoto hazikosi. Mimi nilikuwa nimetoka nipo mikoani, kama nimekuambia ni ndoto yangu moja kwa sababu naipenda sana, naiheshimu sana. Kwa hiyo Blood K naye akawa ametoka. Baadhi na wengine wakawa wameenda huko. Tunasemaga kwaona watu. Lakini kwa sababu ni ndoto yetu na ni kitu chetu ambacho tunakipenda, bado sisi tupo pale pale, lazima kitu kisonge mbele.
Sawa, lazima kitu kisonge mbele kwa sababu ndo mshakuja, si ndio hivyo? Na tutegemee nyimbo za aina gani kutoka kwenu?
Yaani mimi naweza nikamwambia mashabiki zangu tunapiga kote kote, yani miguu yote tunapiga, yani bila wasiwasi.
Kushoto kulia mzee, aina bambamba yake peshi.
Kama kawaida.
Sawa sana wana CO, ningependa kufahamu kitu kimoja kutoka kwako, eh? Unajua mziki wa sasa hivi hapa nyumbani kidogo wanasema kwamba unakuwa na kakasi sana, mziki umeanza kuwa mgumu mgumu. Hatujui upande wenu nyinyi ile swala mnalizungumziaje?
Ugumu unakuja kufuatana na management. Kama alivyozungumza dogo pale, ugumu unakuja kwenye management. Lakini naweza nikasema sio mbaya kama wewe unania na kitu, inabidi usiangalie kwenye management nini na nini, inabidi ufocus kwanza wewe kama wewe. Unaona?
Sawa, kuna video ambayo imedrop hapa juzi kati ambayo inasema ilikuwa ni ya kumwaga ndugu yetu fulani ambaye aliweza kutangulia mbele za haki, na pale tu, niseme ule ndio wimbo ambao umepresent WCC mpya au sio, au kuna mwingine?
Naweza nikasema hii WCC natoka kitambo sana. Na hii nyimbo sio eti ni ya kwanza. Kuna akaunti ambayo tulikuwa nayo, management wakapita hivi. Tukafungua nyingine, ndio hii sasa hivi. Naona nyimbo kabisa inavyoenda, naona ina kasi kabisa. Naona watu wana kiu na sisi. Yeah.
Tutegemee vitu vizuri kutoka kwenu.
Yaani uhakika kabisa.
Sawa, una kipi cha kuwakumbusha au cha kuambia mashabiki ambao wangependa kufahamu mengi sana kuhusu WCC na wangependa kuwafuatilia ili kuweza kupata vitu vitamu kutoka kwenu?
Labda mimi naweza nikasema mashabiki zangu bado sisi tupo na mambo mazuri tunawaletea. Spidi ni ile ile. Spidi ni ile ile. Hapa hamna cha kufeli, hapa ni kazi kazi. Yeah.
Sawa, nije kwako Queen hapa. Ushawahi kuwaza kufanya track yako mwenyewe?
Mimi hapana.
Hapana.
Kuna watu wengi wanasema kwamba asilimia kubwa sana za wanawake hapa nyumbani hawajui kuandika nyimbo. Nikisema kuandika, unaweza ukawa unajua unaimba sababu unatafuta melody ya wimbo, lakini kuandika yale mashairi ya wimbo ikawa ni kipengele kwako. Hiyo kwako imekaaje?
Ya, mimi naweza kuandika na naweza kusoma pia.
Unaweza kuandika na unaweza kutengeneza melody ya wimbo.
Yeah. Yeah.
Ushawahi kutengeneza?
Sijawahi.
Ushawahi kuandika wimbo?
Nishagawahi.
Ushawahi.
Eh.
Nyimbo ngapi?
Mmoja tu.
Mmoja tu. Wimbo kila siku waga unasoma, waga unausoma usomaje, yani ukifika ndani nini? Unarudia mara ngapi?
Hata mara 10.
Ushawahi kuanza kwenda nao studio?
Hapana.
Kwa nini?
Sijaweza kwa maana sijakaa vizuri, yaani sijakomaa kimziki.
Kimziki. Okay. Ni wasanii gani au ni kundi gani la mziki hapa nyumbani ambalo wewe waga unafuatilia sana kabisa na kujua mambo yao?
Ya, mimi siwezi, kwanza siwezi nikafuatilia kundi lingine na kundi langu lipo. Ya, napenda sana kundi langu na siwezi nikafuatilia kundi lingine na la kwangu lipo. Nianze na wenzangu, la kwangu ndio niliweke wapi kwani?
Ushawahi kuanza kufanya wimbo au collaboration na msanii yote ule wa nje tofauti na WCC?
Hapana, mimi sijawaza.
Hujawaza.
Ya, kwa maana sijakomaa kiakili kimziki.
Hujakomaa. Unategemea kukomaa lini?
Nategemea tu ikifikia tu nitapiga nao collab.
Sawa, njema sana. Bimwasti hapa. Harakati ziko sawa lakini eh? Tabasamu kidogo bana, usinune. Sawa, sasa hebu nikuulize na wewe. Ni kitu gani ambacho wewe waga unakipendelea sana ukiwa WCC au waga una enjoy ukiwa nacho hapa WCC?
Yeah, vitu vingi tu WCC ni tamu hii. Achana ni kundi wewe.
Ni tamu.
Yaani tamu kweli.
Hebu waelezee watu utamu wa WCC.
Yeah, WCC. Wewe acha tu. Siwezi nikawaambia sasa hivi ila
Waambie wanapenda wajue, labda na wao wanaweza kuwa na nia ya kuja kuingia WCC.
hapana, siwezi nikawaambia. Ipo siku nitakuja niwaambie, nitakuja niwatobokee.
Sawa. Blood K. Mwanangu, hivi ushawahi kuanza kufanya collaboration na msanii yote hapa nyumbani? Tofauti na wasanii wa WCC. Yaani nasema ile ndo umekuwa WCC sasa unapenda kufanya collaboration na za nje.
Yeah, naweza kufanya collaboration na watu baadhi, lakini sio kila mtu sasa bro. Yeah, kwa sababu mimi naangalia na brand yangu nilivyo, kwa sababu mimi ni msanii wa kitambo sana. Yeah, na wasanii wote kama sasa hivi wameshika majina sijui nini wanajulikana. Sisi kule tulikuwa tushateka kitambo mpaka sasa hivi tupo. Kwa hiyo collaboration ni watu tunaangalia sasa, maana WCC ni yenye brand ambayo ni ya kitambo sana. Kwa hiyo ni kuangalia sasa nafanya na msanii gani.
Ushawahi kuanza kutoka WCC?
Sijawahi kutoka, hata nitoke, lakini najua hapa ni nyumbani nitarudi.
Yaani ile kufikiria nitoka WCC, ushawahi kuwaza hicho kitu?
Bado sidhani. Hiyo hamna. Siwezi. Na maana hata nikilala nakuwa naiota.
Hata ukilala na WCC. Umesema kwamba unaweza ukafanya ikitokea, lakini unaangalia na brand ya msanii. Kama brand ya msanii gani ambayo unaweza ukafanya naye hapa nyumbani?
Sipendi msanii ambaye anajikuta afu ni mnafiki. Sipendi msanii mwenye design hiyo, simpendi.
Hebu mtaje basi.
Hamna. So hata kama wananisikia wenyewe wanajijua. Sipendi msanii mnafiki. Kwa hiyo siwezi kufanya collaboration na msanii mnafiki, sipendi. Yeah.
Kwa hiyo unafanya na mtu ambaye kidogo yuko simple. Okay. Nirudi kwa CEO. Hapa nyumbani kuna changamoto moja sana ya hizi lebo lebo hizi. Unakuta watu wamekaa hivi kama vile kundi kundi, afu inafika kesho kesho kutwa unakuta wameshaanza kuzozana. Unajua tatizo waga ni nini labda kwako wewe ambacho unafikiria inasababisha mpaka lebo nyingi sana zinavunjika?
Cha kwanza naweza nikasema ni upotovu wa nidhamu na kutokutii sheria. Yeah.
Ushawahi kufikiria kwamba WCC nayo inaweza ikafika kwenye hatua hizo?
Hamna. Mimi nasemaga hii ni shule. Sidhani kama inaweza ikafikia kwenye hatua kama hiyo.
Na ikitokea imefikia?
Mimi sidhani, kwa sababu mimi najua mtu akija kwenye WCC anakuja tu kuvuna matunda yake, afu baadaye anapata mafanikio.
Kwa hiyo unapenda kutuambia WCC ni shule ambayo hapo unamtengeneza mtu afu anaondoka. Inawezekana mtu anaweza kaja WCC kama walivyo hawa, wanafanya kazi na wanatoka. WCC na waruhusu kuwatoa kabisa na wakaenda wakajitegemea wenyewe.
Ya mtu akijisikia, kwa sababu maana ya kundi na ukitwa sio wa kundi au kiongozi wa kundi, furaha inapokuja pale unapotengeneza watu wako, afu baadaye wanaenda wanafanya vitu vizuri, na kuaga na enjoy sana.
Sawa. Bimwasiti, una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama kwenye Blobo TV? Mwasiti huku.
Una kipi cha kuambia watu ambao wanakutizama kwenye Blobo TV, una lipi la kuambia?
Mimi naweza nikawaambia tu nawapenda na mimi pia wanipende kama ninavyowapenda.
Kweli eh?
Usisahau kusubscribe.
Wategemee vitu vizuri sana.
Wategemee vitu vitamu.
Onorina Queen. Waambie neno moja sana sasa watazamaji wa Blobo TV Online na pia wapenzi wa WCC.
Ya tangulizi kwanza kwa wale ambao walipoteza muda wao kutuangalia sisi, niwape shukrani. Ya pili nawasalimia waliokuwepo asubuhi, za asubuhi waliokuwepo za mchana. Mchana mwema na jioni njema pia. Nawapenda sana.
More love. Blood K bad into bad Congo boy mzee. Hebu niambie mzee, una kipi cha kuambia mashabiki wa WCC na pia watazamaji wa Blobo TV na wapenzi wa muziki hapa nyumbani?
Yeah, mi niseme shukrani sana kwa kupoteza muda wao kututazama na kutusikiliza. Yeah, naombeni sana support zenu, mashabiki zetu, ndo tumekuja yani kama kimbunga. Kwa hiyo hakuna kuchelewa wala kuwachelewesha. Yeah, kwa hiyo vitu vizuri vipo kila muda. Yeah.
Yes sana. Bana, hii ni WCC, uko nami Wise Man on the mic. Usikose kusubscribe account channel yetu ili wa kabisa kupata updates kale ambazo zina drop every days here. CO, ndio tunafika mwisho mzee. Una kipi cha kuambia mashabiki zako, wapenzi watazamaji wa muziki hapa nyumbani, mashabiki wa WCC, pia watazamaji wa Blobo TV?
Ya labda naweza nikasema Mungu kwanza hawabariki ambao wanaotutazama kwenye Globe TV, na wategemee mashabiki zetu, tutawaletea vitu vikali na tutafanya vitu ambavyo wanavyotaka wao, maana bila wao sisi hatufiki popote. Na ndio maana nikasema shukrani sana wanaoangalia Globe TV na wazidi kutufuatilia. Channel yetu ni nzuri na nina imani mambo yatakuwa hapo vizuri, na Mungu awabariki mashabiki zetu.
Asante sana bwana, ulikuwa nami ripota wako Wise Man on the mic hapa, na hivi tumefika hitimisho kabisa ya exclusive interview hii niko pamoja na WCC. Nikiseme tu usikose kusubscribe account channel yetu kabisa, ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates kali ambazo zitakuwa zina drop kila siku hapa. Asante sana.